Allahu a'lam. An Fatimata binti Qais radhiyallahu anha, imepokewa kutoka kwa Fatima binti Qais anna Aba Amr ibn Hafs, kwamba Abu Amri ibn Hafs talaqaha albatta, alimwacha yeye talaka bain. Talaqaha albatta, alimwacha yeye talaka bain. Talaka bain ni ipi? Talaka tatu kata. Talaqaha albatta, alimwacha yeye talaka bain. Haya, wa huwa ghaibun, na hali ya kuwa yeye hayupo. Wa huwa ghaibun, na hali ya kuwa yeye Abu Amr hayupo. Wa fi riwaya, na katika riwaya nyingine, talaqaha thalatha, alimwacha yeye talaka tatu, mpa talaka tatu. Faarsala ilaiha wakilahu bishairin, akampeleka kwake wakilahu, wakili wake, bishairin, pamoja na shairi, kwamba hizi shairi mpelekee Fatima bintu Qais wakati wakiwa yuko katika idda, atatumia hizo. Fasakhitathu, akaiona ndogo posho hiyo. Fasakhitathu, akaiona ndogo, kuridhika nayo, akaona mbona kitu kidogo hivi. Faqal, akasema yule wakili, wallahi ma laki alaina min shay'in, na apa kwa Allah. Yule wakili anamwambia Fatima bintu Qais, na apa kwa Allah, huna wewe juu yetu sisi kitu chochote, maadamu wewe umeachwa, sisi hatuna uwajibu wa kukupa chakula. Kwa hiyo tumekuletea hii kama ihsani tu. Tumeeleweka hapo? Fajaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akaja Fatima bintu Qais kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fadhakarat lahu dhalika, akamuelezea hilo. Fadhakarat lahu dhalika, akamuelezea hilo, ampa maelezo. Faqala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, laisa laki alaihi nafaqa, huna wewe Fatima juu yake yeye Abu Amri posho, huna posho wewe, wewe huna posho. Mwanamke anapokuwa. Kwa hiyo hadithi kama tutakavyoona huko mwishoni katika maelezo ni kwamba mwanamke anapoachwa talaka bain, talaka ya tatu, ilishatoka ya kwanza, ikatoka ya pili, sasa hii iliyotoka sasa ni ya tatu. Mwanamke akiachwa talaka ya tatu wakati yuko kwenye eda, hakuna uwajibu kwa mwanamume kutoa posho. Allahumma in kanat hamila, in kanat hamila, akiwa huyu mwanamke, isipokuwa mwanamke akiwa ni mwenye mimba, atapewa posho kwa sababu ya ile mimba yake. Lakini mwanamke akiwa yuko kwenye talaka ya, amepewa talaka, yuko katika eda ya talaka ya kwanza, yuko katika hukumu ya mke, atakiwa apewe posho na makazi, itakuwa kila kitu juu yako, yule ni sawa sawa na mke wako, bado katika hukumu ya mke. Na wewe ukifa na hali ya kuwa kwenye talaka ya rejea, ile kwenye talaka rejea ambayo ni ya kwanza au ya pili, wewe ukifa, yeye atahama kutoka kwenye eda yake ya talaka rejea, atakuja kwenye iddatul wafat, atakaa eda ya kufiliwa na mume. Mnaelewa? Kwa sababu bado katika hukumu ya mke na atakiwa apewe posho. Ama kama ikiwa ni talaka ya tatu, talaka tatu zimeshaisha, kwa yuko katika eda, atajitegemea. Masala ya posho sio juu yako. Lakini kuna watu wengine huacha wanawake talaka moja au kwenye eda ya talaka ya kwanza au eda ya talaka ya pili, hatoi posho kabisa. Sikataka talaka mwenyewe bwana, mimi bwana nimwache tu. Lakini sasa posho atakiwa atoe posho.
Bil ma'ruf tena. Kama ukufanya hivyo wapata dhambi, wapata dhambi kwa sababu unadhulumu haki ya watu. Wasijue kuacha tu, waoa waacha, lakini yale majukumu ya kisheria wewe huyataki, wapata dhambi. Ngoja tuendelee. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Fatima huyu bintu Qaisi ambaye alipopewa talaka ya tatu na mumewe, mumewe hayuko, Abu Amr ibn Hafs hayuko. Kwa hiyo yule aliyemtuma, bwana mfikishie kwamba nimemwacha, akampa posho, ampa shairi kwamba peleka hii shairi, ngano hii au shairi peleka, atatumia. Fasakhitathu, akaiona ndogo ile posho. Sasa hii kitu mimi niko eda, kitatosha kitu gani? Nenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini yule wakili amwambia, hakuna juu yetu sisi kwako wewe kitu chochote, hatuna posho sisi ya kukupa, hii ni ihsani tu. Mimi nakwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, afika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwelezea habari. Mtume akamwambia sallallahu alaihi wasallam, amwambia Fatima kwamba wewe huna posho kwa sababu hii talaka yako wewe ni talaka ya tatu, kwenye eda ya talaka ya tatu watakiwa ujitegemee. Kama watakusaidia jamaa zako, baba, kaka, nani, mjomba, sawa, ni wajibu juu yao kukusaidia wao, lakini huyu mume wako amekufanyia ihsani tu, huyu aliyekuacha. Haya, laisa laki alayhi nafaqa, huna wewe Fatima juu yake Abu Amr nafaka yoyote, posho yoyote. Wa fi lafdhin wala sukna, wala katika lafzi nyingine na Imam Muslim, wala huna makazi, hakuna wajibu wa kukupa makazi. Faamaraha, akamwamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, an ta'tadda fi baiti Ummi Sharikin, kukaeda nyumbani kwa Ummu Sharik. Kumwambia nenda kakaeda nyumbani kwa Ummu Sharik, sababu mume wako hana wajibu wa kukupa makazi wewe. Thumma qala, kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, tilka imra'atun, huyo ni mwanamke ambaye yaghshaha ashabi, wanamwendea kwa wingi maswahaba zangu. Tilka imra'atun, huyo Ummu Shariki ni mwanamke ambaye, huyo ni mwanamke ambaye yaghshaha, wanamwendea kwa wingi ashabi, masahaba zangu, wanakwenda pale kwake, nyumbani kwake ni nyumba ya watu wengi. Katika hadithi ya Sahal bin Sa'd radhiyallahu anhu anasema, kanat imra'atun ajuz, alikuwa ni mwanamke mzee, alikuwa ni bibi. Sasa watu wengi wanasema tunakwenda kwa Ummu Shariki, masahaba wengi wanafika pale. Sasa i'taddi inda ibni Ummi Maktum, nenda kakae eda kwa Ibni Ummi Maktum, pale usiende pale, pana wanaume wengi wanakwenda nyumba ile, ni nyumba inakwenda sana wanaume pale, kwa hiyo pale usiende, usikae pale. I'taddi, nenda kakae eda inda ibni Ummi Maktum, wa Ibni Ummi Maktum, kakae kule. Fa innahu rajulun a'ma, kwa sababu yeye ni mtu kipofu. Unasema kipofu ile mdhalilishaji, sema mlemavu wa macho ndio kipofu, si udhalilishaji. Kipofu ni mtu asiyeona, ndio lugha ya Kiswahili, neno fupi. Sasa kama maneno yote badilishwa, bubu unasema mlemavu wa kusema, kiziwi mlemavu wa kusikia, lugha itaharibika. Na kuna mufradati ziko hivyo hivyo za wenyewe watu wa Kiswahili. Sema usiseme kipofu bwana, itakuwa kama umemdhalilisha bwana. Sema mlemavu wa macho. Ni kutaka kuharibu lugha za watu kwa sababu tu za fikra mbaya. Kwa hiyo Ibn Ummi Maktum alikuwa ni mtu kipofu, nenda kafaka kaeda kwake. Fa innahu rajulun a'ma, kwa sababu yeye Ibn Ummi Maktum ni mtu kipofu. Tadhaina thiyabaka, utaweza kuzivua nguo zako.
Fa idha halalti, utakapomaliza eda, faadhinini, nitambulishe, niambie mimi. Faadhinini, nijulishe, yani a'limini, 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 nijulishe mimi kwamba mimi eda ishaisha. Kakae kwa Ibn Ummi Maktum. Ibn Ummi Maktum ni mtu kipofu. Kwa hiyo ukikaa pale nyumbani, kwa sababu ana mke wake pengine na watoto wake, ukikaa pale nyumbani utakuwa una uhuru, yeye haoni. Kwa unaweza kuvua majalabibi yako ukakaa pale kwa stara nzuri tu, hakuoni. Lakini ukimaliza eda nifahamishe. Qalat, akasema Fatima bintu Qais, falamma halaltu, wakati nilipomaliza eda, dhakartu lahu, nikamtajia yeye, nikamweleza yeye Mtume sallallahu alayhi wasallama, dhakartu lahu, nikamtajia yeye, nikamwelezea yeye, anna Muawiyata ibn Abi Sufyana wa Aba Jahmin khatabani, kwamba Muawiya ibn Abi Sufyana na Abu Jahmi radhiyallahu anhum wameniposa mimi. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, akasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, amma Abu Jahmi fala yada'u asahu an atiqihi, ama Abu Jahmi haiondoshi fimbo yake kwenye mabega yake. Amma Abu Jahmi fala yada'u asahu an atiqihi, amma Abu Jahmi haiondoshi fimbo yake katika mabega yake, kwenye mabega yake, kwa maana kwamba alikuwa ni kathiru alhamli lilasa, ni mwingi wa kubeba fimbo, ana fimbo yake kwenye mabega hapa, lidharbi bihi, kwa ajili ya kupigia kidogo kashachapa. Katika riwaya nyingine imekuja farajulun darabun linnisa, ni mtu mwenye kuwapiga mno wanawake, chapa kweli kweli wanawake, hafai huyu mtu katika kupewa mke huyu. Farajulun darabun linnisa, ni mtu mwenye kupiga mno wanawake. Wa amma Muawiya, na ama Muawiya fasuluqun la mala lahu, ni mtu maskini, yani hohe hahe kabisa, hana mali. Fasuluqun la mala lahu, kwa suluq ni faqir, na jumla la mala lahu ni tafsiri yake, hana mali, yani hana chochote, wacha kitanda, hata godoro la kulalia hana, hana kitu chochote. Sasa atakuoaje wewe? Fasuluqun la mala laha, la mala lahu. Inkihi Usama ibn Zaid, olewa na Usama ibn Zaid, yule atakufaa kijana yule. Inkihi Usama ibn Zaid, olewa na Usama ibn Zaid. Fakarihathu, yule Fatima akamchukia, akasema tolewaje na Usama? Mimi kwa Muawiya au Abu Jahl, sasa tolewaje na Usama? Fakarihathu, akamchukia. Thumma qala, kisha akasema tena Mtume sallallahu alayhi wasallama, inkihi Usama ibn Zaid, olewa na Usama ibn Zaid. Fanakahtuhu, nikaolewa na Usama ibn Zaid. Faja'ala Allahu fihi khaira, akajalia Allah ndani yake kheri nyingi. Waghtabattu bihi, na nikamuonea wivu, kana wivu naye, wasimpendi, nimemchukia, tolewaje na Usama mimi? Lakini alipoolewa, alipokubali kuolewa na Usama kwa ushauri wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, faja'ala Allahu fihi khaira, akajalia Allah ndani yake kheri. Waghtabattu bihi, na nikawa ninamuonea wivu. Falyuadhdhin muadhdhin. طيب، حديثه الذي عندنا حديث عظيم. تحدثت فاطمة بنت قيس رضي الله عنها أنها كانت تحت زوجها أبي عمرو بن حفص المخزومي. حديثه حديث عظيم ambayo anasimulia Fatima bintu Qais radhiyallahu anha kwamba yeye alikuwa yuko na mumewe Abu Amri ibn Hafs al-Makhzumi katika Bani Makhzum. Abu Amr ibn Hafs al-Makhzumi akamwacha Fatima, na hali ya kuwa yuko Yaman, yuko safarini, yuko Yaman. Talaka tatu ikawa zimeisha, talaka tatu zilikuwa zimeisha. Akamtuma wakili wake na mjumbe wake ambaye ni ibni ammi yake anaitwa Ayyash ibn Abi Rabi'a. Ayyash ibn Abi Rabi'a, nenda kwa Fatima mfikishie ujumbe kwamba nimemwacha, na mpe hizi pishi tano za shairi na hizi pishi tano nyingine za tende, mpelekee, atatumia hizi. Fatima bintu Qais al-Fihriya, mraatun min Bani Fihr, akachukia ile jambo, akaona hizi mbona kidogo, akidhania kwamba bado ana haki ya kupewa posho na Abu Amr bin Hafs. Lakini akabainishiwa na Ayyash bin Abi Rabi'a kwamba sisi hatuna wajibu tena wa kutoa posho kwako. Yule mama au Fatima akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuelezea habari ilivyo, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuelezea wazi kwamba posho hakuna tena kwako wala hakuna makazi. Sasa kwa sababu huna makazi na hufai tena kukaa pale, wewe kakae eda kwa Ummu Sharik al-Ansariya, mama wa Kiansari, nenda kakae kwake. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akakumbuka kwamba Ummu Sharik mama huyu kwa sababu ya ukarimu wake masahaba wengi wanakwenda pale kwake, barobaro, watu wazima wanakwenda pale. Akamwambia hapana, usiende kukaa eda pale, ile nyumba inakwenda na watu wengi, kuna vijana wengi wanakwenda pale, kuna watu wengi wanaingia pale. Kwa hiyo wewe nenda kakae eda nyumbani kwa Ibn Ummi Maktum, kakae kwake eda, na eda itakapokwisha nifahamishe mimi kwamba tayari eda imekwisha, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa tayari kashapanga kwamba huyu akimaliza eda huyu nitamshauri aolewe na mtu fulani. Kishamchagua Usama ibn Zaid maula Rasulillah au al-Hibbu ibn Hibbu ibn Hibbi Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na alipomaliza eda yake akamfahamisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Fatima alikuwa ni mwanamke mwenye uzuri, mwanamke mwenye akili, mwenye fadla na nasab, kwa sababu ni mwanamke Quraish, Qurashiyya Fihriya, katika Bani Fihr, kwa ni Mquraish. Kwa hiyo watu wengi wakawa wanatamani kumuoa. Wakaja watu wawili ambao na wao wana nasabu nzuri kama yeye, watu wa nasab, Abu Jahl kadhalika Muawiya bin Abi Sufyan, kwa sababu wote hao ni katika Makureish. Wakataka wakamposa yeye, akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumtaka ushauri kwamba mimi nimeposwa na Abu Jahmi, lakini pia ameniposa Muawiya radhiyallahu anhuma. Mtume sallallahu alaihi wasallam akambainishia, na hili ni jambo linaonyesha kwamba yafaa kuweka wazi baadhi ya mapungufu ya mtu katika jambo la ndoa. Mtu atakuja kuoa, ambaye hapana, yule usikubali kuoa, yule ana matatizo kadhaa, hakufai. Ni katika amana. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akambainishia kwamba Abu Jahmi hupiga sana wanawake, na hii ni ila mbaya. Masala ya kuwapiga wanawake ovyo si katika tabia nzuri, si katika makarimul akhlaq, sio katika makarimul akhlaq. Jambo hilo takiwa watu waliepushe, kwa sababu ni dhulma. Utakapompiga bila ya haki au kwa kiwango ambacho sheria hakija kuruhusu, ni dhulma.
Wachilia mbali kupiga, wakati mwingine afadhali kupiga kuliko maneno. Kuna watu wanawasimanga wanawake na kuwachachafya kwa maneno mabaya. Ana maneno magumu kabisa kwa wake, kama vile amemuoa kila anamfadhili, wewe uko hivi, mimi uko hivi, mimi nakufanyia hivi, nakufadhili. Yaani ule wajibu ambao atakiwa aufanye kwa mkewe anauhesabu kwamba ni katika ihsani tu. Sasa umemulia nini kwamba ni ihsani? Ihsani usimpelekee mzazi wako. Huwa mjuaje wewe? Lakini umemjua kwa sababu ya ndoa, tastamtiu biha. Kwa hiyo sheria imekuwekea ni wajibu kufanya ihsani kwake. Sasa mbona waanza kujisimbulia kama vile, yani kama vile umefanya ihsani tu basi. Sasa kuna watu wana tabia hizo, maneno maneno, na wengine wana matusi, wakiwatukana wake zao, wakiwakashifu. Hii si katika makarim al-akhlaq, si katika dini, si katika msingi wa sawa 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 katika dini ya Allah tabaraka wa taala. Jambo kama hili hatakiwi talibul ilmi kuwa nalo, as-salafi kuwa nalo, masimango kwa wanawake, kashfa kwa wanawake na kuwapiga wanawake, ili jambo halitakiwi, ni illa, ni illa kwako, na ni jambo baya na utaulizwa siku ya Kiyama. Hivyo hivyo kwa upande wa pili kwa wanawake, si kwa sababu tuzungumza hivi basi wanawake sana wao wapate upenyo wa kuwa juu ya waume zao. Kuna wanawake wako hivyo, ukimwambia hivi atakujibu mara, ukitoa neno moja atasema 10 au 20, utakaa kimya mwenyewe, basi yaishi. Mpaka wakati mwingine waogopa, nikimwambia huyu atatoa maneno hapa, waogopa kusema hata kama jambo la haki. Sasa kwa nini jambo hili lisiwe hivi? Ehe, sasa kwa nini wewe uleta hivi? Kwa nini ulifanya hivi? Kwa nini hivi na hivi? Utatajiwa, basi yaishi. Kwa hiyo kuna watu wanaishi katika hali ya dhiki katika nyumba zao, mpaka waingie kwenye majumba kwa kunyata, kwa kuogopa asije akasikika kaingia salama kwake akutoka shalala tayari. Sasa hili jambo haliko sawa. Waashiruhunna bilma'ruf, tangamaneni nao hao wanawake kwa wema. Na ni wajibu kwa mwanamke katika mambo makubwa kabisa kwa mwanamke juu ya mume wake ni taa, utiifu kwa mume. Kwa hiyo atatawul billisani, mwanamke kurefusha ulimi wake akamkaripia mumewe, au mume asema naye ajibu, wanajibishana pia na makelele, si katika njia ya sawa sawa, si katika jambo la sawa sawa. Lakini mwanamume naye ahakikishe kwamba muashara wake na mkewe uko sawa. Masala ya kupigana ovyo, masala ya kutukanana, masala ya kukashifu na kusimbulia kheri alizofanya si katika njia ya sawa sawa. Khairukum khairukum li ahlihi, Mtume صلى الله عليه وسلم anasema mbora wenu ni yule aliye bora kwa ahli yake. Huyo ndio mtu bora, ndio mtu alikuwa na kheri. Wa ana khairukum li ahli. Kuwa mpole au kuwa wewe si mtu wa maneno maneno na kusimanga au kupigi, haionyeshi kwamba wewe ni mtu dhaifu. Au kuwa wewe mkali kila wakati utembea na kiboko chako kama Abu Jahmi, haionyeshi kwamba wewe ni shujaa, kwamba wajua kuwanyosha wanawake. La, usifanye namna hiyo, fuata utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtia makosa kwenye makosa Abu Jahmi, akamwambia kwa sababu Abu Jahmi la yadau asahu an atiqihi, au katika riwaya nyingine, lafzi nyingine, fa innahu dharrabun linnisa, kwa sababu katika ile neno la kusema kwamba la yadau asahu an atiqihi, haiondoshi fimbo yake katika mabega yake. Baadhi ya wanawachuoni wakatafsiri kwamba anasafiri sana, kishatia fimbo yake hapa, khalas safari, utasikia kashafika yuko mahali fulani, kwa sababu hakuna lazima yeye apewe idhini na mke. Huyo yuko Mwanza, mara yuko wapi hivi mathalan. Kwa hiyo wanatafsiri kwamba ni mwingi wa safari, lakini riwaya nyingine inakuja kufafanua zaidi kwamba hii ina maana ya dharabu linnisa, Anawatandika sana wanawake. Wewe usikubali kuolewa na yeye. Ama huyu Muawiya ni sa'luk. Kwa hiyo falyastafifi alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadli, wafanye istifaf, wajichunge wale ambao hawapati uwezo wa kuoa mpaka awatajirishe wao Allah katika fadhila zake. Huna chochote, hujajiandaa kwa lolote, unataka kuoa, wahangaika tu. Weka kwanza mipango yako, mke wako utamweka wapi? Weka mipango hiyo. Sasa huyu Muawiya yeye ni sa'lukun faqirun, hana chochote. Sasa utaolewa vipi na huyu? Sasa wewe olewa na Usama. Alipotajua Usama akachukua Usama maula, mtu asili yake alikuwa mtumwa, alafu ni itawezekana vipi? Akakataa, yani akawa amelichukia hivi, kama hataki hivi. Mtume صلى الله عليه wasallam akamwambia tena, inkihi Usama ibn.